Hassan Aboud ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia bajeti kuu ya serikali. Lakini namshukuru Mungu kwa afya na uhai. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 7 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri ametanabaisha kwamba lengo la serikali ya Chama cha Mapinduzi ni kujenga uchumi, kukabiliana na umaskini pamoja na ukosefu wa ajira hasa kwa vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya umaskini kwenye taifa letu bado ni kubwa mno. Watanzania bado wanaishi kwenye maisha ambayo wana umaskini uliokithiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miaka 10 mfululizo takwimu zinatuonyesha kwamba hali ya umaskini wa mahitaji ya msingi umepungua kwa asilimia 1.8 tu. Kuanzia mwaka 2012 umaskini ulikuwa kwa asilimia 28.2. Lakini mwaka 2021 umaskini upo kwa asilimia 26.4, asilimia 1.8 tu, kasi ya kinyonga. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania wanajitahidi kupambana kujikwamua kwenye umaskini. Lakini pia pamoja na jitihada za serikali kuhakikisha kwamba Watanzania wanajikwamua kwenye lindi la umaskini, bado utitiri wa kodi ni mzigo kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, Watanzania wanaishi kwa kusaidiana. Wabunge kwenye simu zao humu wana meseji za wapiga kura wao wakiwaomba hela ya kula, wakiwaomba hela ya matibabu, wakiwaomba michango ya shuleni. Majukumu ni mengi. Tunatumia simu zetu kufanya miamala, kusaidiana kama Watanzania, kujikwamua kwenye lindi la umaskini. Lakini tozo za miamala ya simu tulizungumza bunge lililopita, tunazungumza tena sasa hivi, pamoja na kwamba zimeshuka, lakini Mheshimiwa Waziri, kuendelea kuhangaika na trilioni 1.2 kwa sababu makadirio ya makusanyo ya tozo za miamala ya simu mwaka 2021 Julai ilikuwa ni kukusanya shilingi trilioni 1.2 tu, mwenyekiti. Lakini mpaka mwezi Machi 2022 serikali imekusanya bilioni 261 tu, sawa sawa na asilimia 25.6. Wakati serikali inapanga, tunaamini walifanya utafiti na waliona miamala ni mingi. Kilichotokea kwa kukusanya asilimia ndogo hivi ni watu kuacha kufanya miamala ya simu. Kwa hiyo watu wanalazimika kuendelea kubaki kwenye umaskini uliokithiri kwa sababu wanajiepusha na kufanya miamala. Maana yake serikali imekosa mapato na Watanzania bado ni maskini, wanahangaika hata pato la siku kuishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kudili na trilioni 1 wakati ina uwezo wa kutafuta pesa nyingine kwenye kodi nyingine kubwa ni kufikiri kimasikini. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kesi za kodi mahakamani, ziko kwenye mahakama ya rufaa za kodi, zipo takribani shilingi trilioni 357 milioni 309 kwenye mahakama za kodi. Miaka mingi, muda mrefu sana tuna hizo pesa huko. Bajeti ya serikali ni trilioni 41. Trilioni 41 kwenye pesa zilizopo kwenye mahakama ya rufani za kodi inaingia mara 8. Tuna bajeti, tuna pesa za bajeti za miaka 8 mfululizo mahakamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati waziri anahitimisha, ninaomba atujibu nini kinaendelea mahakamani kwenye kesi ambazo sisi tunadai. Miongoni mwa pesa hizi kuna trilioni 5 na milioni 594 ambayo serikali iko kwenye negotiation na makampuni ya madini Barrick, Bulyanhulu, Pangea Minerals na AGB Exploration. Ziko kwenye negotiation. Kwa serikali imalize negotiation, lakini watujibu hizi pesa nyingine tunazipata lini? Acheni kufikiri kimaskini kuwatoza Watanzania trilioni 1.2 wakati mna trilioni 350 ziko mahakamani. Naomba majibu Mheshimiwa Waziri. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Kuna taarifa Mheshimiwa Nusrat, kuna taarifa.
asilimia 10 ya halmashauri.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa mbunge anayechangia kwamba kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizopo, anaomba yeye kwamba bunge litoe taarifa za mahakamani. Bunge hili haliwezi kuingilia mashauri yaliyopo mahakamani. Asante.
Mheshimiwa Nusrat Hanje, unaipokea taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri asilimia 10 za halmashauri. Sipokei taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kufikiri kuenda kupunguza asilimia 10 za halmashauri ni kufikiri vitu vidogo vidogo.
Ambao sio level yao. Mheshimiwa Waziri, wewe ni level ya juu sana, hivi vitu vidogo vidogo achana navyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninaamini hizi pesa kuna watu zinawasaidia. Wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri, kuna vijana wako kule wale wanaokimbia kimbia kipindi cha kampeni, hizi pesa zinawasaidia. Usitafute ugomvi na laana za Watanzania kwenye vitu vidogo vidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nakubaliana na kujenga miundombinu ya masoko kwa wamachinga, lakini nataka nikuoneshe sehemu utakayopata pesa. Achana na hizi, utapata laana za watu maskini, zinawasaidia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kitu kinaitwa mifuko ya Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Mwaka 2020 mifuko hii imetoa shilingi bilioni 894 kwa Watanzania wajasiriamali. Mwaka 2021 imetoa shilingi bilioni 903. Pesa nyingi. Hizi pesa kachukueni mwaka mmoja, msiwape wajasiriamali, nendeni mkawajengee masoko, achana na hela za halmashauri, utapata laana bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, soko linalochukuliwa kama mfano lililojengwa ni la Dodoma, limejengwa kwa bilioni 7 na kama milioni 200 hivi, la hapa mkoa wa Dodoma. Ukichukua shilingi bilioni 900 ukagawanya halmashauri 114 Tanzania, kila halmashauri itapata bilioni 7 na milioni 900. Unaiona hesabu Mheshimiwa Waziri? We msomi, hivi vitu vidogo usihangaike na watu. 10% kila mbunge anayesimama analia na hiyo, achana nayo. Chukua hizi hela za mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, nenda kawajengee watu masoko. Na hii hesabu nakwambia ni practical, ni kitu ambacho practical kabisa, kwa sababu mifuko ni ya kwetu, halmashauri ni za kwetu, na tunajua halmashauri sio zote zinazohitaji soko kubwa kama la hapa. Kwa hiyo tunaamini hii pesa itatumika na itabaki na Watanzania watatumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya tatu, elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 50 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri amezungumza kuhusu Higher Education for Economic Transformation, HEET. Sasa Mheshimiwa Waziri amezungumza kuhusiana na kujenga vyuo. It's well and good, ni kitu kizuri. Mimi shida yangu iko sehemu moja. Kwanza itambulike huu mradi ni mradi kati ya serikali ya Tanzania na World Bank. Una takribani shilingi milioni 425. Na lengo ni kuhakikisha kwamba the project is designed to revitalize and expand the capacity of universities to contribute to key areas for innovation, economic development and labor market relevance. Kwa kuhakikisha kwamba wanawajengea uwezo vyuo vikuu kutrain walimu, watafiti na watu wa maofisini, tuseme administrators, wawe katika fullest potential, wawe ni watu ambao watasaidia nchi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hizi pesa ni nyingi mno, pamoja na kujenga vyuo vikuu. Mimi shida yangu iko kwenye content, labor market relevance, ile ubainishaji bayana kati ya kinachotakiwa kwenye soko la ajira na kinachotolewa vyuo vikuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyuo vyetu Tanzania vinajiendesha vyenyewe. Kuna kitu kinaitwa seneti za vyuo, kina autonomy power, ni kitu ambacho kilipitishwa kiserikali na ni well and good, lakini vyuo siku hizi vinajianzishia kozi ambazo sio hitaji la soko la ajira. Kuna kozi inaitwa social protection ya IFM, hata kwenye poto ya ajira ya serikali haitambuliwi. Lakini kuna kozi inaitwa Bachelor of Science in Physics inatolewa UDOM, Bachelor of Science in Mathematics hakuna kwenye poto ya ajira. Watanzania wanajinyima, wanasomesha watoto wao, wanaenda kusomesha watoto wao vyuo vikuu, wanaenda kuapply kazi, hata poto ya ajira hazitambui hizo kozi. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali iingilie kati, ianzishe chombo ambacho kita oversee mitaala ya vyuo vikuu, kwa sababu hata kinachofanyiwa nini review sasa hivi, mapitio ni sera elimu ya msingi, awali na sekondari. Vyuo vikuu vinajiendesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasikitisha hata zile makala za serikali sasa hivi zinatoa elimu. Kuna chuo kinaitwa ADEM kipo Bagamoyo, sio chuo actually, ni agency, ni wakala wa serikali, lakini leo wanatoa diploma, lakini pia wamepeleka maombi, wanataka waanzishe degree. Yaani kila mtu anajifanyia kiolela, hatuwezi kufika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kianzishe chombo ambacho kitaratibu mtaala wa vyuo vikuu ili kozi zinazoanzishwa ziendane na hitaji la soko la ajira, lakini na dira na mwelekeo wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya pili kwenye elimu ni mitaala. Sasa hivi Wizara ya Elimu inapitia mtaala, lakini kinachofanyika ni kama mchezo wa kuigiza. Unafanyika kongamano, watu wanapewa dakika mbili mbili watoe maoni, alafu kikosi kazi kinakusanya maoni, kinaenda kujifungia kichakate.
Kwenye nchi hii hatujaanza leo kukusanya maoni ya kurekebisha mitaala. Mwaka 1981 Mzee Nyerere aliunda Makweta Commission ya kwenda kupitia mfumo wa elimu. Wabobezi, wasomi walikaa, wakachakata, wakaandika, wakapelekea serikali. Mwaka 1990 Mzee Mwinyi mpaka 92 Mzee Mwinyi aliunda National Task Force ya kwenye elimu, wakachakata. Wizara ya Elimu ilikaa pembeni ikaangalia hichi kinachofanywa hapa, tutarudi tuje kuambizana humu. Mzee Kikwete aliandika, kuna profesa wangu, mwalimu wangu wa chuo kikuu, Profesa Kitila Mkumbo, mheshimiwa mbunge, ameandika 10 years of Jakaya Kikwete presidency, promises, achievement and challenges. Ameeleza aliyoyafanya Jakaya Kikwete kwenye elimu. Tunaomba itengenezwe kamisheni ya rais ambayo itafanya mchakato wa kupitia sera. Tunachokifanya ni mchezo wa kuigiza. Mwisho kabisa, dakika moja.
Asante Mheshimiwa, nikuachie umalizie sentensi yako. Nashukuru waheshimiwa wabunge. Wakati kabla sijataja mchangiaji anayefuata, kuna wageni ambao wameingia, naomba niwatambue na niwatangaze. Kwenye jukwaa la Mheshimiwa Spika, ndugu Kimberly Bohens ambaye ni mkurugenzi wa afya shirika la Henry Jason Foundation Medical Research International amefika, yuko hapa, karibu sana katika.